Shetani anataka kumzuia. Hata kuja. Nikamwambia njoo, shika mikono. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Kila siku utakuja hapa. Fikiria, Mungu anataka kumtetea. Shetani anamvuruga kwamba kama hajaomba na nini usije tena. Bahati nzuri wao wananiambia mwapishe, nikamwapisha. Yule bwana anasema ilikuwa ikifika tu saa 7, yaani kila anachofanya anaona kifanyike, akili yote iko huko, akili yote iko. Anaondoka anakuja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ile siku ya ibada zikaisha. Akaendelea yeye kuja, ananikuta hapa naomba naye. Siku ya saba nikaomba naye kwa mzigo. Nikamwambia nini? Hela ilitafuta miezi 7, miezi 3 haipati. Baada ya kumwambia neno, ndio nataka nikufundishe kwamba mateso ya madeni kwenye familia sio mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Bwana asifiwe sana. Baada ya zile siku 7 za maombi, anasema alipoondoka, amepanda gari la kwanza, ameshuka, amepanda gari la pili kuelekea anakoelekea. Anasema gari la mwisho lile, nimekaa na mtu katika story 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 story, nikamshirikisha. Yaani akasema nikakuta tu ndani nasukuma nimshirikishe. Nilipomshirikisha yule mtu akasema, unasema ukweli au unatania? Sema kweli, natafuta hela hiyo muda wa sasa hivi miezi 3 nakosa. Amenipe namba yako. Kama utani utani, nipe namba yako, akapeana namba. Anasema amerudi kesho saa 4 yuko ofisini kwake, yule mtu amekuja, anamwambia niko hapa karibu. Wewe ni nani? Wewe tulipeana namba jana umenisahau. Niko hapa karibu. Ameenda pale. Ah, kuja. Wewe jana umenishirikisha tatizo lako. Alafu tena nakuja unaniuliza wewe nani? Maana ukisema nani? Haya, nimekuletea mzigo wako. Masharti yake yakoje? Wewe ukalipe, utakapopata utarudisha. Hakuamini.
Nina.
Anasema nibaki ananijua. Hivi inawezekana mtu hatujuani, hataki hata kujua nyumbani kwangu, hataki hata yale masharti ya mjumbe. Najua kuna hela zingine watu wanachukua, anaweka mpaka mashuka, yani mpaka mashuka anaandika chini. Anasema hakujui kwangu, hapajui popote ofisini, kwa hiyo kaja kwa maelekezo niliyompa jana. Ananipa kiasi cha milioni 5, ananiambia kalipe haya madeni, alafu utakapopata utanirejesha. Unajua aliona kama akakutana na malaika.
Kabisa.
Alikuja mbio mbio hapa. Akasema kumbe haya mambo ndio yalivyo. Nikamwambia shida watu mnatumia sana akili zenu.
Akili.
Sasa madeni yako yote kafuta. Alafu kwa kuwa umekuja njoo tumshukuru Mungu. Tukaomba hapo tena kumshukuru Mungu. Akaenda akalipa madeni yake. Akasema nifanyeje hapa kanisani? Alinunua viti gani? Kuna viti viko hapo vidogo vidogo hivi. 10 nakumbuka. Vile pale. Alama yake ilikuwa na kovu hapa. Hivi hapa. Vilikuwa 10. Kwa sababu ananiuliza nikupe nini? Nikamwambia mimi nimetosheka. Maana mimi kwenye hela Mungu alishaniponya. Kuna shida gani? Nikamwambia hapa viti ndo hatuna. Kipindi hicho hatuna viti kweli. Jamaa yaliingia huko yakaiba viti. Tulikuwa na viti 25, yakaiba 10, tukabaki na viti 15. Kwa hiyo akatendewa muujiza akanunua viti 10. Nikamwambia kwa kuwa umenunua viti 10, na mshukuru Mungu kwa ajili yako. Hii hela uilipe kwa muda mfupi kwa huyo mama. Nikaomba, anasema sikuwahi kuona kivumbi kilichotokea pale ofisini. Wateja waliokuwa wanakuja pale ofisini, anasema yule mama aliniambia utakapoipata, lakini nikajikuta ndani ya mwezi mmoja laki ni laki. Sasa anajiuliza nikipeleka mapema hivi ataona nilikuwa namtania. Nifanyaje? Ananiuliza, nikamwambia we hela hiyo ni Mungu karudisha, peleka. Amerudisha kwa sababu umefuata misingi niliyokuelekeza. Peleka. Amtafuta yule mama, ile hela imeshapatikana. Amesema ulikuwa huna shida na hela. Kwa nini muda mfupi? Ambia mna, nilitendea nilivyotaka, Mungu kanirudishia. Unasema kweli umeshaitumia ile hela hii ni nyingine? Anasema ni kweli kabisa. Ndio ikabidi ampe huo ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo madeni kwenye familia yaishi, watu wanakimbizana kwa akili zao. Na shetani anataka hicho kwamba watu wakimbizane, Wanapokimbizana na presha ya madeni, kwa hiyo hawatakuwa na wewe. Kama una deni huwezi hata ukakaa ukaomba. Yaani unaweza kaa hapo ibadani, akili yako yote kwamba sijui leo atakuja kudai hela yake. Hicho ndio anachotaka shetani.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uko hapa hakuna ibada, hakuna ibada unaweza kufanya kwa amani kama kuna mtu anakudai. Wanaojua wananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada unafanya kwa utulivu kama hudaiwi, una amani, utamwabudu Mungu na mabubujiko. Lakini una madeni, shetani anajua ili hao watu ni watenge na Mungu wao. Ingiza utumwa. Nitawaingizaje utumwani? Ingiza roho ya madeni. Kwa hiyo familia nyingi leo zinateseka na madeni. Nyingi. Nyingi nakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini msaada upo kwa Mungu bure. Yule baba asingekuja siku 7, asingelipa lile deni. Na kwa sababu asingelipa lile deni, angeendelea kuwa mtumwa wa wanaomdai. Methali inasema hivi, akopaye ni mtumwa kwa anayekopesha. Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ahadi ya Mungu kwa watoto wake anasema hamtakopa bali mtakopesha. Sasa mtu akisoma zile ahadi anaona kama haiwezekani, haiwezekani kukopesha. Mimi ni wa kukopa. Sio. Familia nyingi shetani anazitesa, lakini mapenzi ya Mungu hayakuwa hayo kwenye familia. Hayakuwa hayo. Mungu alitaka uwe na amani, uwe na utoshelevu, ili hata unapoingia kwenye kuomba, omba kwa bubujiko. Hata unapoingia kumshukuru Mungu, yani aone kabisa unamaanisha kwamba hicho anachokisema kweli. Mungu ninakushukuru kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya hiki. Unataja vitu ambavyo Mungu anasema haleluya, ndivyo nilivyokufanyia. Lakini leo watu hawana shukrani kwa sababu anajikuta ana moyo wa mbio mbio. Yaani kuna vitu vinakimbizana huku ndani, ana sakosi, ana vikoba, ana huko kwenye maduka, yani anaishi pressure. Na kwa ile hofu, shetani anatumia ule ule mlango wa hofu mpaka anamuua mtu. Mlango la hofu mpaka anamuua mtu. Kama si kumuua, kumfanya akili yake isiweze kuchanganua mambo. Unakuwa na akili yenye moto, yaani daima kichwa chako cha moto. Na kwa sababu cha moto, unakuta hata furaha ya ndoa huna. Hufurahii ndoa yako, hufurahii baraka ambazo Mungu amekupa za watoto. Yaani katoto kanakuja mama mama kofi. Kwa sababu una mambo yako yamekuchanganya, hujui nalipaje leo vikoba, hujui unafanyaje wewe. Kwa hiyo katoto kanataka kafurahi na mama yake. Kofi. Baraka za Mungu unazichukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa.
Amina.
Leo ndo familia nyingi ziko hapa. Leo tutashughulikia hizo roho kwa jina la Yesu.
Amina.
Tutashughulikia roho za mafarakano kwenye familia, tutashughulikia roho za madeni kwenye familia. Wewe unayenisikia, yatendee kazi haya ninayokuambia. Usiamini kwamba bila kufanya hivi haiwezekani. Sio. Biblia inasema hivi, kabla ya mambo yote Mungu anataka dua na sala zifanyike. Lakini anasema tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, vingine nitakupa. Familia nyingi hawatafuti haki ya Mungu. Familia nyingi haina haja na Mungu. Ndio maana unakuta wanapovipata wanavipata kwa mateso, kwa kukimbizana, kwa pressure, kwa hofu. Kwa hofu. Nilimwona mtu mmoja anacheza vikoba, anacheza vikoba, anacheza vikoba. Akija kuvunja, akipokea ile hela ya vikoba, anaenda kununua masofa anaweka ndani na TV. Kurejesha tena ile vikoba hana. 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 Siku anakuja tena anabeba vile vitu vyote, wanaenda kuuza. Ndani panabaki patupu kabisa. Nikamwambia hivi, kwa nini usitulie kwanza? Maana huyo alikuwa ni mwanangu wa kiroho. Nikamwambia hivi, kwa nini usitulie kwanza? Kwa nini usitue? Mbona ni kijana? Kwa nini usipange mambo yako? Kwa nini unapenda vitu vya haraka haraka? Sasa ona, ulipata hela umenunua vitu, viko wapi leo? Viko wapi? Ni kama yani ni kama michezo ambayo nimelaaniwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapogusa mahala penyewe, ndio maana unaona maombi haya ya familia yanapita sana. Vyombo tunavyo hivi hapa lakini vimegoma.
Jana mnakumbuka kilichotokea wakati tunaanza maombi? Yanapita kwa sababu naongelea kitu ambacho kama utanielewa na kukitendea kazi, kuna hatua unaenda kuhama na Mungu anaenda kukusaidia.
Amen.
Kwa hiyo lazima tupambane sana, ni vita. Ni vita unapofundisha kitu ambacho Mungu ametaka watu wajue. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapotaka watu waambie kitu hiki, maana yake kuna kitu anataka kufanya na hao watu. Na shetani huwa anapinga hicho. Anapinga sana hicho. Anapinga. Anajua watu wanaenda kutoka. Familia nyingi leo zina mateso haya. Mafarakano, madeni. Mafarakano, madeni. Nimeongelea sana mafarakano. Nimeongelea madeni. Twende tuangalie andiko lingine. Nipo kwenye hii kipengele cha pili cha madeni. Tumeona huyu mama anataka kuuziwa watoto wake waende utumwani kwa ajili ya deni. Lakini alipoenda kwa mtumishi wa Mungu, majibu yalipatikana. Kiulaini akalipa yale madeni. Kitabu kile cha Warumi 13 mstari wa 8. Warumi 13 mstari wa 8. Anasema hivi: msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana apendaye mwenzake anatimiza sheria. Kwa hiyo Mungu alipotuumba na kutuweka kwenye familia, alitaka tusiwiwe na chochote, yani tusidaiane chochote. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Tusidaiane chochote. Kama tunadaiana, tudaiane upendo. Kwamba Bwana wewe mbona umepunguza upendo kwangu? Alitaka hivyo, yani familia zisiwiwe na chochote, wasidaiane chochote. Sasa angalia, tumeona familia ya Yakobo. Esau anagombana na Yakobo, familia ya Isaka. Esau anagombana na Yakobo kwa sababu ya kugombea baraka. Lakini hapa Mungu alitaka tusiwiwe na chochote, yaani mtu asinidai chochote. Kama anadaiwa nidaiwe upendo. Nidaiwe upendo. Lakini leo haiko hivyo. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Familia nyingi ni madeni, ni madeni, ni madeni, ni madeni. Mama na madeni yake, baba naye na madeni yake. Na mbaya zaidi, kwa sababu hamna ule umoja kama wanafamilia. Unakuta huyu anakufa na tai shingoni, huyu naye anakufa na tai shingoni. Yaani kila mtu ana siri yake, anajua mwenyewe. Kwa hiyo unaona leo mama simu inaita, anapokea, anaenda kuangalia chooni, utafikiri anaongea na kimada. Ni deni, hataki mume wake ajue. Anaenda uani, Mume na yeye anapokea simu, wewe unafikiri anakukimbia, anaongea na hawala. Ni deni. Kwa anaenda kusilini, anajua kwa mke wangu asijue kama ninadaiwa. Ipo hivyo, nasema vitu ambavyo havipo.
Vipo.
Mimi nafanya huduma. Ipo hivyo. Sasa hapa amani haiwezi kawepo. Watu hawa hawawezi wakafurahia hata ndoa yao. Huyu akilala na waza deni, huyu akilala na waza deni. Hiyo ndoa haina hata furaha. Haina furaha. Kama mama amenusurika nayo, baba yuko hivyo. Hata mfurahia mwenzako. Naona mtu anakushtaki mume wangu saa hizi labda ana mchepuko nje, maana hata hanioni, si hakuoni. Hana amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alitaka anasema tusiwiwe na mtu kitu chochote. Sasa kama Mungu anasema hivi, maana yake inawezekana. Yaani kitu ambacho Mungu anasema kinawezekana. Unajua kuna watu hawaamini kama kunawezekana kushinda dhambi. Si unajua wako watu wanaamini hivyo, ambaye haiwezekani kushinda dhambi duniani. Lakini sisi tulioshinda, sisi tunajua tumeshinda. Sasa maandiko yanasema katika mambo yote tutashinda na zaidi kushinda. Mungu anaposema usiwiwe na mtu kitu chochote, maana yake yeye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakusaidia. Atakusaidia. Njia zake hazichunguziki. Wewe kubali kwamba mimi familia yangu sitaki roho hii iendelee kunitesa, kwa sababu deni ni roho.
Deni ni roho. Wewe angalia wazee wetu hawakudaiwa. Tuliishi hatukuishi? Tuliishi. Mnalala siku nyumbani hamna mafuta ya taa, mnalala. Mnaambiwa tandikeni leo mapema, hakuna mafuta hapa. Mnaingia kutandika mapema, unatandika. Giza likiingia ulishatandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama labda ulizaliwa mjini, lakini waliozaliwa mikoani kule wanajua. Siku chumvi, hela ya chumvi imekosekana, hamna ugomvi. Yaani mama mgombezi, baba kwa nini chumvi? Hela ya chumvi hamna, mnakula chukuchuku. Mboga mbona hainogi, chumvi hamna. Basi wana amani tele, walikuwa na amani tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliishi kwa amani.